Naam, inafahamika wazi kwamba baadhi ya watu ambao wapo kwenye ndoa au baadhi ya watu ambao wapo kwenye mahusiano wamejikuta wakiwa wafahamu jinsi gani ya kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba ni vyema kufahamu kwamba ni jinsi gani ya kufanya tendo la ndoa ili uweze kumfurahisha mwenza wako, na wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa iwe njia mojawapo ya kuweza kushawishi ndoa au mahusiano kuweza kudumu, kwa sababu tendo la ndoa ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya ndoa hizo kudumu zaidi, na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mojawapo ya swala la kufanya tendo la ndoa, kwa sababu haijalishi wanaume, haijalishi wanawake, wamejikuta hawajui jinsi ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea watu wengi waweze kujikuta mwingine anapata maumivu, mwingine anafurahi. Kwa hiyo hali hiyo inafanya mahusiano au ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba nimeweza kusogezea mafunzo kwa njia ya WhatsApp ili uweze kujifunza zaidi, na pia utaweza kupata video za style za mapenzi ambazo utaweza kutumia WhatsApp ili uweze kuzitazama. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutazama mafunzo kwa njia ya video, na pia utaweza kupata ushauri jinsi gani ya kuweza kufanya tendo la ndoa kwa maushauri zaidi ili uweze kufurahisha tendo la ndoa na mwenza wako aweze kufurahi zaidi, kwa sababu tendo la ndoa ni muhimu zaidi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87, utaweza kujipatia video ambazo zitaweza kusaidia ili uweze kujifunza zaidi tendo la ndoa, kwa sababu watu wengi wamejikuta wakifanya mapenzi kama vile wanabakana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna steps ambazo unatakiwa kuzifuata ili nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba hii ni muhimu sana kuweza kujifunza ili nyote kwa pamoja muweze kufurahishana wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza, hakikisha unashare video hii ili wengi waweze kujifunza. Asante.